Wa akili. Na moja kwa moja fungua pamoja nami Warumi 12 na mstari wa pili. Warumi 12 na mstari wa pili. Tumefika wote? Tumefika kule Pastor Beatrice. Amen. Tutasoma sasa. Tumefika kule nyuma. Amen. Moja, tusome. Baba, asante kwa kuwa jioni ya leo neema ni ajabu kwa neno lako, na kila nafsi itainuliwa na kukuzwa kwa uwezo wa maajabu wa maneno haya. Utukufu na wewe. Amen. Sasa akili ni kitu cha thamani sana kwenye maisha ya mwamini. Ukumbuke from January mpaka sasa tunakaribia kuingia Disemba. Mungu anakuleta hapa siku zote, anatafuta tu akutie akili, kwa sababu ukishaipata akili ya Mungu ndipo inapoanza kutokea akili ya ulimwengu kutotenda kazi ndani yako. Hii akili ya Mungu ni baraka kubwa. Ukishakuwa na akili ya Mungu, wewe umefanikiwa. Umefanikiwa. Ukishakuwa na akili ya Mungu, wewe unatembea kama rafiki wa Mungu. Unakuwa rafiki. Anasema wawili hawawezi kwenda pamoja isipokuwa wamekubaliana. Anasema tembea na mwenye hekima uwe na hekima, lakini tembea na mpumbavu na utakuwa. Unapokuwa na hii akili ya Mungu ndipo vifungo, uharibifu, kazi za mashetani zinashindwa tu. Unapokuwa na hii akili ya Mungu ndipo unapoanza kuona tabia za kiungu zinaumbika ndani yako. Unapokuwa na hii akili ya Mungu ndivyo unavyoweza kuona unaweza kuishi na watu. Hii akili ya Mungu ina nguvu paka ya kufukuza magonjwa. Hii akili ya Mungu inakujengea mtazamo sahihi. Akili ya Mungu inakufundisha paka nini uongee. Sasa tumesoma andiko, ili andiko ni la muhimu sana jioni ya leo. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Kwa Kiingereza hapo ameandika your mind. Kwa kufanywa upya nia zenu, Kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Haleluya. Kwa hiyo anapozungumza, azungumzi na wa nje, anazungumza na wa ndani. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kumbe dunia ina namna yake ya maisha. Ukishamfuata Yesu kuna namna yake. Wa dunia wana namna yao. Kuna namna wanakabili mambo, kuna namna wanabobea kwenye vitu fulani, kuna namna wana tabia zao, kuna namna wana vitu vyao. Lakini sisi kuna makatazo yanayotuelekeza msiifuatishe. Anataka tugeuzwe kwa kufanywa upya, kiwango ambacho namna ya dunia yoyote isionekane kwenye maisha yetu, na neema hiyo ithibitike katika jina la Yesu. Kwa watu wa dunia, unapoangalia wanavyotumia akili yao, ndipo unaona hawa ni wa dunia. Jambo lile lile likiwa mbele yako, unaanza kuona mimi ni wa Kristo, nimefanya katika namna ile ile Kristo aliyoniambia. Kwa hakuna namna tumekuja kwa Kristo alafu tunaendesha mambo vile kama dunia inavyoendesha. Kuna dada juzi kati aliingia kwenye mgogoro na mme wake. Sasa akatambua kwamba mme wake ana mwanamke. So akamtafuta huyo mwanamke, akapata picha, akajua akaunti yake ya social media, akaona kila kitu. Siku moja alipoamka asubuhi, akachukua picha yule mwanamke, hajafa, lakini akaandika rest in peace. Akaposti, akabusti rest in peace. Lakini yule mwanamke anaishi, hajafa, anaishi. Alipoiona yule mwanamke alihuzunika sana, lakini hakumwacha yule mwanaume eti tu kwa sababu nimepostiwa rest in peace. Kwa kuna mambo watu wa ulimwengu kuna namna wanavyoyaendea, lakini hayana msaada. Sasa paka ananipigia, ndugu zake walinitafuta, kwa sababu sasa ameamua atoke huo mkoa anaoishi, asafiri aende mkoa wa mbali. Ameambiwa huko kuna mganga, anataka amloge. Hana amani, analia tu, amechanganyikiwa, amechoka, anaongea vibaya. Hiyo ndio namna ya dunia. Kwa sisi tuna namna yetu, ndio maana lazima akili ibadilike. Hatuwezi kuto kufanya kama watu wa dunia kama hakuna mgeuko wa akili. Haleluya, Bwana asifiwe. Mtoto wa mkulima amesoma kwenye kijiji kinaitwa Timbwili. Form 1 mpaka form 6 kijijini. Lakini kutokea hapo sasa anaingia kujifunza udaktari. Alikuwa hajui sindano, hajui vidonge, hajui aina ya magonjwa, hajui chochote, hajui kufanya chochote. Lakini miaka 7 ya udaktari katika mafunzo inabadili akili yake yote. Yule uliyemuona anamaliza form 6 baada ya miaka 7 ni mwingine, kwa sababu akili yake imebeba kitu kingine. Haleluya. Muulize jirani yako, umekaa kanisani miaka mingapi? Mtu anaenda kuchukua degree miaka 3, akitoka kule anakuwa mwingine miaka 3. Sasa mimi niliyekaa kanisani miaka 3 natakiwa niweje? Mgeuko wa akili haumsubiri Mungu tu, isipokuwa yeye Bwana na sehemu yake na mimi muamini na sehemu yangu. Kama sitachukua sehemu yangu, haitatokea nipate mbadiliko wa akili, haitatokea nipate upya. Tutasoma wa Filipi, Filipi sura ya pili, wa Filipi sura ya pili, tutasoma hapo mstari wa 12 na 13. Wa Filipi, naomba umefika hapo, Mungu akubariki. Amen, amen. Tumefika. Napenda tusome wote. 1, 2, tusome. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anatufundisha utimizeni wokovu wenu ninyi wenyewe kwa kuogopa na kwa kutetemeka, akiwa na maana ufanyieni kazi wokovu wenu. Kwa wokovu unafanyiwa kazi, na wokovu unapofanyiwa kazi sio kwa kitambo, sio kwa kitambo fulani au kwa majira fulani au kwa tukio fulani, lakini kuufanyia kazi wokovu ili upate upya lazima iwe ni maisha. Lazima kuwe na mkakati wa maisha wa kufanyia kazi wokovu. Paulo anawaambia, nataka muendelee kutii, si tu mlipotii kwa sababu nilikuwepo, lakini hata nisipokuwepo. Kusiwe na shinikizo la nje, natakiwa itoke ndani ili kuwe na kuendelea mpaka uone matokeo ya upya. Haleluya.
Anasema ndiye Mungu atendaye kazi ndani yenu. Kwa wewe unatimiza na Mungu anafanya kazi ndani yangu. Alafu unaona kuna kitu kipya kimetokea ndani yako, na unaongea lugha nyingine tofauti na dunia, una mtazamo mwingine tofauti na dunia, hatua nyingine tofauti na dunia, unatenda tofauti. Haleluya. Upya wa akili sio kitu ambacho unasema hii ni karama. Sio karama, ni wajibu. Na wajibu unapatikana, unachochewa, unafanya kazi kwenye utii wa neno. Naongea na watumishi wa Bwana. Utajikuta wewe ni mpya kila siku. Popote unapokwenda, kile ambacho kipya kinaishi ndani yako, kinatenda kazi kwenye akili yako, ndicho kitafanya kazi. Kwa kuwepo hapa hakumaanishi utapata upya wa akili. Lakini unafanya nini na kile unachokipata hapa ndio mwanzo wa upya wa akili. Mwangalie mwanampotevu. Hakikisha ukienda mbinguni umuulize alipewa kiasi gani cha fedha, kwa sababu alitapanya akatapanya akatapanya, hatujui ni kwa muda gani mpaka zile fedha ziliisha. Lakini tunamuona ijapo alikaa mbele ya baba akamsikia baba, ina maana akufanyia kazi ile sauti ya baba ili apate mfanano wa baba, ili akienda kule aathiri kama alivyopokea kwa baba. Akajikuta amepoteza kila kitu, amepoteza heshima, kapoteza afya, kapoteza utu, kapoteza thamani, kapoteza identity, kapoteza, kapoteza, kwa sababu hakuwa na akili. Yakobo alijikuta yuko kwa Laban, hana baba, hana mama, yuko kwa Laban. Ndio mara ya kwanza anamuona Laban, anatambulishwa, huyu Laban ni ndugu wa mama yako. Mwambie jirani yako, kuishi na watu alafu ufanikiwe, unahitaji akili ya Mungu. Laban akampokea. Unajua mgeni siku ya kwanza afanye nini? Mgeni siku ya kwanza afanye nini? Anakaribishwa. Siku ya pili mpe jembe akalime. Na ndivyo alivyofanyiwa. Sikiliza, akili yako ya kiungu itakufanya uweze kuishi popote. Akili yako ya kimungu itakufanya uheshimiwe popote, hata kama watu hawakujui. Akili yako ya kiungu itakufanya upate nafasi popote. Akili yako ya kimungu itakufanya ufanikiwe hata kwenye mazingira ambayo wengine uliowakuta hawajafanikiwa. Sikiliza, alipotaka kuoa akapewa jukumu miaka 7 ya kutumikia mwanamke. Akadanganywa, akapewa mwanamke sio wa kwake, lakini bado ile akili ya kiungu ikampa kusimama. Akapewa tena, tumikia miaka 7.
Alipopewa mingine, moyo wake ukatiwa nguvu, akaitumikia, kwa kuwa sasa anatumikia kwa kile anachokipenda. Ilipotimu miaka 7 akapewa mke wake Rachel. Lakini huyu mtu akapewa tena kumtumikia Laban miaka 6. Nataka nikwambie huyu mtu Yakobo alitumika kwa Labani miaka 20. 20 years. Na wakati anatumikia, Labani alimwadaa, akamdanganya, akamdhulumu ujira wake mara 10. Lakini akiwa pale, nazungumzia moyo wa akili, akiwa pale yeye alikuwa ndo sababu ya Labani kufanikiwa. Alimkuta Labani hana kitu, hana kitu, lakini kuingia kwake oh my God, nenda kasome ule moyo wa kazi wa Yakobo. Usiku alikuwa analala kwenye mabanda ya mbuzi, usiku kucha, baridi la kwake, mvua la kwake. Sikiliza, hajawahi kwenda kuripoti kwa Labani kwamba imetokea bahati mbaya, nisamee, imetokea bahati mbaya, mbuzi wako, kondoo wako ameliwa. Anasema hajawahi kuripoti. Alishindana wanyama wakali, na tatizo lote lilipotokea alisimama kwa namna yake kulipa, akahakikisha Labani anapata faida na faida na faida, mpaka Labani akajua kwamba ninafaidika na kufanikiwa kwa kuwepo kwake Yakobo. Namuona mwenye akili ya Mungu katika jina la Yesu. Unapokuwa hapa, Bwana anakutia akili. Anataka kuziona hizo akili zikifanya kazi popote ulipo, ukiwa ofisini, mtaani, kwenye ndoa yako, njiani, kwenye malezi ya watoto, kwenye miradi yako, popote ulipo, ile akili ya Mungu ndiyo ambayo itakutofautisha. Naongea na watu wa Mungu. Kulikuwa na wanawali 10. Ukisoma Mathayo 25. Wanawali 10. Lakini hao wanawali watano waliitwa wenye akili, alafu watano wakaitwa wapumbavu. Sasa tofauti yao ni nini? Kitu gani kilichanganua au wana akili au wapumbavu? Kwa sababu chupa wote walikuwa nazo, kila mmoja alikuwa na chupa ya mafuta. Bwana asifiwe. Niseme vizuri, kila mmoja alikuwa na taa. Taa alikuwa nayo, kila mmoja ana taa. Lakini kuwa na taa alafu haiwaki ni sawa na kutokuwa na taa. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, kuwa na taa alafu haiwaki ni sawa na kutokuwa na taa. Kwa walipoona hao watano kwamba tuna taa, wakaona imetosha, kwamba tuna wokovu, wakaona inatosha. Kumbe wokovu peke yake hautoshi. Taa peke yake haitoshi, ila taa yako lazima iwe na mafuta. Bwana asifiwe. Taa yako ikiwa na mafuta, ndivyo maisha yako yanakuwa na maana, kwa sababu ukiwasha Ndipo mwanga na nuru utaangaza, na yeye nuru anakuwa na ushirika na wewe. Sasa walipokuwa kwenye mazingira kwamba Bwana anawahitaji watumike, my God, wakajikuta chupa hazina mafuta. Sasa ndio watoke hapa ili wakasake mafuta. Wanakwenda kutafuta mafuta, lakini majira ya wao kutumika mbele ya Bwana yamefika. Kwa hiyo Bwana atawatumia walio tayari, hata subiri mpaka wewe wakati wa kutumika ndio ukatafute mafuta. Utatumia ulicho nacho. Unabidi utumie chupa hiyo hiyo haina mafuta. Utambulisho wako huo huo hauna mafuta. Kwa kuwa na neno ni tofauti kubwa mno. Haleluya. Namuona ambaye chupa yake imejaa mafuta katika jina la Yesu. Nasema namuona ambaye chupa yake imejaa mafuta katika jina la Yesu. Enzi za Nuhu, hakuwepo Nuhu peke yake, kulikuwa na wengi. Lakini Nuhu alikuwa na kitu cha tofauti. Alikuwa na kitu cha tofauti. Ukisoma maisha ya Nuhu, hayo ndio maisha ya mtu aliyekaa hapa usiku wa leo. Watu wa Mungu, neno ni kitu cha ajabu. Biblia inasema pasipo neno haikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani ya neno ndimo ilimokuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu. Haleluya. Naomba unielewe. Moja ya vitu vinatufanya tuonekane tuna akili ni kile kiwango cha kujaa neno. Ukishajaa neno, oh my God, ile akili ya kuchoka, kuchanganyikiwa, kuishiwa. Unaenda kazini kwa watu, umepewa nafasi, wewe kila siku nimesahau, I'm sorry, I'm sorry. Kazini hamna I'm sorry. Hamna I'm sorry. Huo ni uzembe. Hiyo lugha I'm sorry kazini haipo. Hallelujah. Nakwambia lugha I am sorry wanakumaki leo I am sorry. Alafu ukishaizoea inakoma, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Wewe unafikiri ukimwambia mtumishi hapa I'm sorry, unafikiri nakula kwenye mifumo I'm sorry, I'm sorry. Au kila kitu nimesahau, nimesahau, nimesahau. Ofisini nimesahau. Huko nenda kaongee nyumbani kwenu. Ofisini hamna nimesahau. Hivi naongea na watu wa Mungu. Unapokuwa na akili ya Mungu, oh, una uwezo wa kufanya mambo ya ajabu. Sasa huyu Nuhu, ukiangalia mwendo wa maisha yake, hayakuanza alipoanza kupewa assignment ya kujenga meli. Hapana. Mpaka Bwana anamappoint. Alimuona akapata neema, alimuona moyo wake ni moyo udongo mzuri. Haleluya. Kwa sababu moyo udongo mzuri ndio moyo pekee wenye akili ya Mungu. Pekee. Na imagine katika mioyo yote ya aina nne ya watu walio kanisani, mioyo ya aina nne, moyo pekee wenye nguvu ya kushika mbingu ni moyo udongo mzuri. Haleluya. Na neema hiyo iwe nasi katika jina la Yesu. Nasema na neema hiyo iwe nasi katika jina la Yesu.
Unapokuwa na moyo udongo mzuri, kuna namna ya mawasiliano na mbingu ambayo sio ya kawaida, sio ya kawaida. Sikiliza, tutasoma, tusome kwanza. Fungua moja na mimi Mwanzo. Oh great God. Tutasoma 6, Mwanzo 6 mstari wa 22. Mwanzo 6 mstari wa 22. Tumefika? Tumefika wateule wa Bwana? 1, 2, tusome. Ndivyo alivyofanya Nuhu. Oh my God. Nataka sasa uweke jina lako hapo. Weka jina lako. Bwana Yesu asifiwe. Soma ili andiko alafu usitaje Nuhu. Naomba uweke jina lako. 1, 2, tusome. Nuhu hakufanya vya kwake. Hakufanya kama ulimwengu. Hakufanya kama waliotangulia. Hakufanya kama maadui zake. Nuhu akafanya sawa sawa kama Bwana alivyomwagiza. Lakini Nuhu alikuwa hana mahali pa kuandika. Hakuwa na mahali pa ku note down. Oh my God. Muulize jirani yako, una mahali pa kuandika Mungu akisema? Nuhu hakuwa na mahali pa kuandika ili awe anarejea kusema ha, ameniambia, ameniambia. Lakini Mungu alivyosema, alipokea lile neno kwa moyo wote. Alichukua lile neno kwa vina. Sikiliza, mimi nakushauri, sahau kila kitu. Sahau matatizo yako, disappointments zote. Sahau ulivyodharauliwa, sahau ulivyotukanwa, sahau kila namna ya dhiki na shida ulizopitia. Sahau. Mwambie yako, sahau kabisa. Lakini neno la Mungu halitakiwi kusahaulika. Hivi kama hatufanyi Mungu anatuagiza, alafu tukaenda mbele za Bwana, Nuhu yuko hapa na mimi niko hapa. Nuhu alifanya vyote, alafu mimi nasema Bwana nilisahau, wakati mimi niliandika. Kwa jina la Yesu nakataa madhabahu ya kusahau. Nasema nakataa madhabahu ya kusahau. Mungu akisema ni mahali pa mtu anatakiwa awe yuko very serious. Amaanishe kwamba ni Mungu sasa anasema na mimi. Kwa sababu nikisahau na pia nimesahau kuishi.
Baraka yangu ipo katika kukiishi nilichokisahau. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanakumbuka unabii waliopewa? Ule unabii uliopewa nani anakumbuka? Haleluya. Sasa kuna tofauti gani? Leo Mungu anakuambia wewe ni kichwa, wewe ni wa juu tu, wewe sio wastani. Neno lake inasema utakopesha mataifa mengi, hautapungukiwa. Nimekubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho. Unabii nakumbuka, lakini huu unabii wa moja kwa moja ambao Mungu ananiambia na mimi, anaongea na mimi, nasahau. Unabii uliopewa na hiki Mungu anachosema havitofautiani. Havitofautiani. Anasema chunguzeni huo unabii kama unatokana na Mungu. Kwa unabii unapimwa hapa, lazima uwe sawa sawa na neno. Kwa unabii pia ni neno la Mungu. Kwa kama moyo wako, nataka niongee hivi, kama moyo wako unapopokea unabii, Rachel, simama. Simama. Haya ni majira yako ya kuinuka. Haya ni majira yako ya kung'aa. Ulichokisubiri kwa muda mrefu Bwana amekiachilia. Haleluya. Utasikia shangwe, haleluya. Lakini Bwana hapa akiwaambia mmebarikiwa kwa baraka zote katika ulimwengu wa roho, mnazoea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza. Nuhu kutoka kwenye position ya mkulima leo amekuwa injinia wa meli. Yeye anaiassemble, alafu yeye mwenyewe anaanza ngazi kwa ngazi, kifaa kwa kifaa. Oh my God. Anapanga kila kitu kama maelekezo. Hajawahi kuona picha, hajawahi kwenda shuleni, lakini Bwana amemwambia jenga meli. Haleluya. Wewe Bwana hajakuambia ujenge meli, lakini still Bwana anasema na wewe. Bwana anasema na wewe. Na haya ndio majira ya kufanya sawa sawa kama Bwana anavyokuelekeza. Alipoikamilisha, Bwana mwambia, sasa nataka uingize wanyama. Nuhu haulizi wanyama na waingizaje, haulizi. Si watanirarua na wajua wanyama, lakini neno la Bwana limesema ingiza wanyama. Nuhu akaanza kuingiza pea za wanyama. Oh my God. Akaingiza kwa kadiri alivyoelekezwa na Bwana. Wale wanyama aliwalisha. Hakuna mnyama aliyemlalua mwenzake. Mbuzi na chui wakakaa Bennett hapa na hapa mwaka mzima. Kwa nini? Alipotii kulikuwa na neema ya kiungu ya utiisho. Utiisho. Haleluya. Namuona mwenye akili ya Mungu katika jina la Yesu. Na haya ndio majira ya kufanya mambo makubwa. Utafanya mambo makubwa. Sikiliza. Nataka Nataka tumwangalie huyu mwenye akili ya Mungu, Biblia inavyomuelezea. Tunakwenda kuomba tu sasa hivi. Fungua Kolosai 3 mstari wa 10. Kolosai 3 mstari wa 10. Naomba tuwe hapo wote ili tuweze kusoma. Tumefika? Mtumishi Kasambala umefika? Amen. 1, 2, tusome. Tusome tena. 1, 2, twende. Huyu Mwingereza, unajua huyo wa Kiswahili unamaliza paka dot, una maswali kama 100, kwa sababu ametumia lugha ngumu. Hapo ametumia lugha ngumu. Sasa huyu wa Kiingereza anasema hivi, now you are wearing a new life, a life that is new every day. Anaendelea, you are growing in your understanding of the one who made you. You are becoming more and more like him. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu anazungumzia habari ya kuvaa upya na kuwa na maisha mapya kila siku, mkikua katika ufahamu wa yeye aliyewaumba, na mkijikuta mnaanza kufanana na kuwa kama yeye alivyo. Lakini kuna kukua katika nini? Ufahamu. Kwa ufahamu ni utajiri wetu namba moja. Unatujengea akili ya Mungu. Maarifa haya ndio utajiri wetu namba moja. Tunaanza kufanya kama Mungu. Tunaanza kuwa na mitazamo kama Mungu. Hatutajiita mapanzi. Watu wamekaa na Mungu, watu 12, tumekaa wote na Mungu. Alafu watu wawili wenyewe wakajiona kama Mungu alivyosema na wakawa kama Mungu alivyo. Lakini hao wengine nao walikuwa hapo hapo, lakini wakajiona mapanzi. Kwa kukua katika ufahamu ndio vita kubwa. Ndio vita kubwa. Kwa sababu kuingia kwa neno kwa tia nuru, ina maana hapo ndio giza linaondoka. Anasema hawajui wala hawafahamu, wanatembea gizani na misingi ya nchi yao imetikisika. Kwa uharibifu una operate tu katika kutokujua. Ukikosa ufahamu tu, uharibifu haukuachi, kwa sababu ndio njia ya uharibifu. Giza ndio njia ya uharibifu. Ujinga ndio njia ya uharibifu. Haleluya. Ndio maana Bwana anatuweka hapa kila siku ili kila mmoja awe mkubwa katika ufahamu, ili awe kama yeye. Naongea na watakatifu. Soma tena Wakorinto. Wakorinto wa kwanza 2:16. Wakorinto wa kwanza 2:16.
Naomba uwe hapo tusome wote. Tumefika. Moja, tusome. Sisi tunayo nini? Nia, akili ya Kristo ile ile tunayo. Mambo yakituona na kutusikia yatamsikia yeye, sio yule wa dunia. Yule wa dunia hayupo, maana tumegeuzwa kwa neno. Hatuishi tena mwili, tunaishi Kristo kwenye maisha yetu. Mwambie jirani yako, wewe ni kitu kingine, unatisha. Anasema hao wamjuao watakuwa watu hodari na watatenda mambo makuu, kwa Kiswahili. Lakini kule Kiingereza anasema watatenda mambo ya mlipuko. Kila jicho na kila sikio litasikia hayo matendo ya wanaomjua wenye akili ya Mungu. Na jioni ya leo ndiye wewe uliyeinuliwa katika jina la Yesu. Haleluya. Hautakuwa polluted na elimu, upepo wa kila elimu, kwa sababu unaufahamu ule ule alionao Kristo. Lakini ukiwa mchanga utajikuta kila elimu inayokuja, kila kinachokuja kinakumeza, kila kinachokuja kinakuchukua, kila kinachokuja hauna stamina, hauna ujasiri, hauna balance. Lakini ukiwa na ufahamu, haleluya, unachuja mambo, unaangalia kutokea mbali, unasema haleluya, na unabaki salama. Jamani, ufahamu ni kila kitu. Ukikosea kwenye ufahamu, umekosea maisha. Kwa kiwango cha ufahamu ndio kinachomfanya mtu akisemwa analia, anakata tamaa, haji kanisani. Ni kiwango cha ufahamu. Lakini hicho hicho kilichokutokea kinamtokea mwenye ufahamu, anazidi kuwa mbabe, kama vile kanyeshewa na mvua ya baraka. Anasema, Baba nakushukuru, mimi ni nani niseme maneno kama haya? Nakushukuru Baba kwa kunipa hii nafasi. Ni privilege, kusemwa ni privilege. Haleluya. Acha usemwe Bwana. Kuna noga. Usiposemwa wewe atasemwa nani? Na haya ndio majira yako ya kusemwa. Acha usemwe ili wajue wewe ni nani, na watajua tu wewe ni nani. Haleluya. Ukiachwa hata katikati ya pori, hata katikati ya jangwa, watashangaa lile pori, lile jangwa limekuwa shamba, limekuwa msitu unaozalisha mazao mengi. Muulize Isaka, alipanda akavuna mwaka ule ule wa ukame, mwaka wa ukame yeye ndo akapanda akavuna. Waliomkataa walimfuata, walimfuata huko alipo. Kwa nini? Akili ya Mungu. Namuona asiyeshindwa kwa jina la Yesu. Nasema namuona asiyeshindwa mahali hapa. Namuona anayeupindua ulimwengu. Namuona anayeupindua ulimwengu. Namuona mwenye majibu. Namuona aliye taa ya ulimwengu. Namuona mwenye nguvu anayegeuza mabaya kuwa mazuri, anayegeuza jangwa kuwa shamba, anayegeuza giza kuwa nuru. Namuona anayegeuza taarifa mbaya kuwa taarifa nzuri. Namuona anayegeuza njaa kuwa shibe. Mpigie Roho wa Mungu makofi. Haleluya. Yusufu alipitia kipindi kigumu sana, kigumu.
Lakini hatuoni ule ugumu katika ugumu wake kwa sababu ya akili ya Mungu. Yale mambo ambayo yangekuwa hayamtoi kitandani, yale yaliyotakiwa yamlize, yalikuwa ni chakula kwake. Alikuwa na nguvu kila siku. Kila siku anakuwa kitu kingine. Anavutia kila siku, ana mng'ao mpya kila siku. Lakini ukiangalia nyuma ya box kuna maisha huwezi kuyatamani, lakini hayo ndio yanayomfanya awe mbabe, yanayomfanya awe mkubwa. Haleluya. Namuona mwenye akili ya Mungu. Nasema namuona tena mwenye akili ya Mungu katika jina la Yesu. Lazima tujivunie. Tujivunie. Kati ya viumbe vyote sisi ndo tumepewa nafasi ya kutumia akili ya Mungu. Sisi ndio maana tumeitwa viumbe vipya. Sisi, maana hauitwi kiumbe kipya ukiokoka. Unaitwa kiumbe kipya ukiwa ndani ya Kristo. Ukiwa ndani, mtu akiwa ndani ina maana amemezwa, amebatizwa, anatawaliwa, hana maisha yake. Anatembea katika akili ya Mungu. Huyu ni kiumbe cha ajabu. Anapita pasipo pitika. Haleluya. Anaingia pasipo ingilika. Bahari inampisha, mito inampisha, kuta zinampisha, matatizo yanampisha, milima inahama. Akili ya Mungu. Haleluya. Nataka nikwambie wewe ni kitu cha ajabu. Aha, narudia, wewe ni kitu cha ajabu. Na sasa ni majira yako ya kuanza kutisha. Nakwambia utaanza kutisha. Sikiliza. Biblia inasema na sheria yake uitafakari usiku na mchana. Mtu huyu anafananishwa na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, na kila alifanyalo litafanikiwa. Unaiona pale akili ya Mungu pale kwanza imeanza. Hatuanzi huku kwamba kila ulifanyalo, sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria hiyo uitafakari, sio matatizo. Hapana, uitafakari sheria. Matatizo hayana maana, hayana nafasi, hayawezi kuokupai muda wake, hayawezi kuokupai moyo wake. Ana kitu cha maana zaidi ya tatizo, kwa kuwa anachokitafakari ni kila matatizo. Hicho kinakula, kinameza, kinatafuna, kinaunguza, kinaharibu kila tatizo. Ukitafakari tatizo unachelewa. Ukisha itafakari tatizo unakuwa tatizo. Kwa sababu ile kutafakari inakupa kuumba unachokitafakari. Unajikuta baada ya muda unakuwa hicho, unaongea hicho, unatenda hicho, kwa sababu umetafakari. Kwa hiyo tatizo liko hapa, linawekwa huku. Sasa subiri, subiri, unajiliwa, sio na mimi. Hapana, subiri, acha nijae ulevi wangu, alafu uone utaponea wapi. Utaponea wapi? Haleluya! Haleluya! Haya ni majira yako, ni wakati wako uliokubalika, ni wakati wa mbingu kujilia, ni wakati wa mvua ya Bwana kunyesha, ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa kuinuliwa, ni wakati wa heshima, ni wakati wa kukuzwa. Mpigie Bwana makofi na sifa. Mwambie jirani yako, huyu ni mtu mwenye akili. Hatazungumziwa Nuhu tena, itaanza kuzungumziwa mimi hapa. Magazeti yatasema, mitandao itasema, kuta zitasema, mitaa itasema, maofisi yatasema, Ikulu itasema, dunia itasema. Sasa azungumziwi Nuhu, nazungumziwa mimi hapa. Mpigie Bwana kelele. Kelele. Akili ya Mungu. Hiyo ndio akili yako. Ili neno likipata nafasi likaanza kudictate hatua zako za maisha. Haufanyi wewe, linafanya neno. Hiyo ndio akili ya Mungu. Hiyo ndio akili ya Mungu. Na hata sasa unayo. Oh my God. Vikiletwa vipimo, haujajiandaa, haujui kama hivi ni vipimo. Vipimo vyote vitasema ana akili ya Mungu, ana akili ya Mungu, ana akili ya Mungu. Hata wakujilia usiku wa manane watatambua una akili ya Mungu, una akili ya Mungu. Sio akili ya nani, bibi yangu. Hapana. Nina akili za maadui wote. Oh my God. Kwa kila adui anachemka tu. Anachemka. Alitaka niwe na huzuni. Anakuta da, yani huyu jamaa leo ndo sherehe. Leo ameweka sherehe. Tulimtaka leo asiinuke, lakini leo ndo ana sherehe ya ajabu. Hata wakijipanga tena hawataweza. Hawataweza. Mfumo wa maisha umebadilika. Nasema mfumo wa maisha umebadilika. Mpe Bwana kelele. Watasema wale waliopindua ulimwengu wamefika. Hata hiyo ofisi wapo, hata huu mtaa wapo, hata hii nyumba wapo, hata huku nako wapo, hata huku wameenea, hata kule wapo, hata haleluya, haleluya. Akili ya Mungu inakupa kujua nini cha kufanya, kwa nini ufanye, wakati gani ufanye, na nani ufanye. Oh my. Kwa hiyo kama kuna mtu anasubiri makosa yako, atasubiri sana. Atasubiri sana. Walisubiri makosa ya Danieli, wakayasubiri kwamba tu wamhukumu, wamtoe kwenye nafasi. Wakatafuta, wakatafuta mpaka ikabidi maisha yake ya ibada yawe kosa. Ilibidi watengeneze maisha yake ya ibada ndo yawe kosa. Sasa hilo kosa alikuwa la Danieli, lilikuwa la Mungu, kwa sababu Danieli hakujiishi, alimuishi Mungu. Hiyo kesi ikawa ni ya mbingu. Walichokoza mbingu, mbingu ikasema haya, haya tujipange. Vyanzo vya simba, aliyeumba simba, aliyeumba simba, alafu anatishiwa simba. Ha? My God. Aliyeumba simba anatishiwa simba. Simba amdhuru aliyemuumba, anayempa pumzi, anayempa chakula, anayempa nguvu, aliyempa wasifu wa kuwa mfalme wa pori. My God. Masimba walipomuona ameanguka mle ndani, wamemleta tii. Hawakumuona Danieli. Kwa sababu kesi haikuwa ya Danieli, kesi ilikuwa ya Bwana. Kwa Bwana ndiye alikuwa shimoni, sio Danieli. Kwa masimba kwa kusema haleluya, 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 haleluya.
Nataka nikwambie, ndio maana kila kitu wanachokitega kwako hakiwezi kutega isipokuwa kwa sababu Mungu hategeki. Nakwambia Mungu hategeki. Hategeki. Oh, basi huo mtego utaanza kusema haleluya, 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 haleluya. Na hapo ndipo jina lako linapokuzwa, jina lako linakuzwa, jina lako linakuzwa, jina lako linakuzwa, jina lako linakuzwa. Wakasema Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kuabudiwa. Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kuabudiwa. Mungu wa Danieli ndiye Mungu wa kuabudiwa. Akili ya Mungu inalipa, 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 kwa kuwa unaubeba utukufu ule ule alionao yeye. Anayekuona anamuona yeye, anayekuhukumu anamhukumu yeye, anayekusema anamsema yeye, anayekuweka kati amemweka Bwana. Piga kelele shangwe, na ziwepo shangwe, na ziwepo shangwe. Waliopindua ulimwengu, waliopindua ulimwengu, waliopindua mabaya, waliopindua shida, waliopindua maneno, waliopindua dharau, waliopindua mashutumu, waliopindua madhabahu, waliopindua uchawi, waliopindua uganga, wamethibitika jioni ya leo. Wanainama na kuinuka wakisema wewe ndiwe. Piga kelele. Yeseketara babasaya rianda ramaseketa. Anza kumshukuru Bwana kwa ajili ya akili ya kiungu. Shukuru Bwana kwa ajili ya akili ya kiungu. Unatumika kama yeye. Kila akuonaye anamuona Bwana. Kila asimamaye amesimama mbele ya Bwana. Hey, namuona mwenye akili ya Mungu. Anza kusema, anza kusema, anza kusema, anza kusema, akili ya Mungu, akili ya Mungu imeumbika, imeumbika.
Kiungu inaumbika ndani yangu, inaumbika ndani yangu, inaumbika ndani yangu.
Ninayo, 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 ninaamua, ninaamua kwa akili ya Mungu, ninatenda kwa akili ya Mungu, ninaingia.
Akili ya kiungu, akili ya kiungu, ninatembea kwenye akili ya kiungu, ninatembea kwenye akili ya kiungu, ninatembea kwenye akili ya kiungu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Akili yangu na usikie sasa, akili yangu na usikie sasa, masikio.
Bwana, piga kelele kwa Bwana. Haleluya, haleluya.
Nataka tukaondoe chochote kinachoitwa ulimwengu ndani yetu, mifumo ya fikra za ulimwengu, sauti za ulimwengu, picha za ulimwengu ndani yetu, urithi wa ulimwengu ndani yetu. Chochote ambacho kinaitwa ulimwengu ni njia ya uharibifu kutuelekea. Hivyo haina haki njia ya ulimwengu kufanya kazi ndani yetu, hata kama inatutaka, hata kama inaonekana kama ustaarabu, kama ni wengi wanatembea, lakini nimetengwa. Njia ya ulimwengu hainifai. Ninatosha na ninaenea na kufanikiwa na kuwa mkuu kwa mfumo tu wa akili ya Mungu. Inatosha, hata wa ulimwengu watavutwa kuja kwangu. Kwa kila mfumo wa ulimwengu na ufe ndani yangu, na ufe ndani yangu. Anza kusema mwenyewe, anza
Roho
Kwa damu ya Yesu
wewe
Mtakatifu,
Kristo, kila
unajua,
Roho
mfumo wa
wewe
Mtakatifu, Roho
ulimwengu, kila mfumo wa
unajua maneno ya ulimwengu,
Mtakatifu, akili yangu
ulimwengu ufe ndani yangu
mawazo.
ninaondoa.
na ufe ndani yetu. Tunabatili mifumo ya ulimwengu, tunaihukumu mifumo ya ulimwengu.